Shule ya sekondari ya Ruvu Girls kutoka wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara nyingine. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Ruvu Girls Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 29 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani Bronze Recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Ruvu Girls Sekondari walifanya mradi gani?
Katika mashindano ya Uwezo Award mwaka 2020 tuliandaa mradi ambao tuliupa jina We Are The Change. Mradi huo ulihusisha miradi miwili ndani yake, ambao mradi wa kwanza tulipeleka vifaa vya usafi ndani ya hospitali ya Mlandizi ambayo ni jirani, ambao ndio tunaotumia kwa ajili ya kutibiwa hapa shuleni. Mradi wa pili tulifanya charity hapa hapa shuleni ambayo tulihusisha kuwasaidia wanafunzi waliotokea katika mazingira magumu. Mradi huo tulisaidia vijana wa hapa hapa shuleni kwetu kuwasaidia kupata vifaa vya darasani ikiwemo madaftari, rula, penseli pamoja na taulo za kike. Katika mradi wa hospitalini pia tulijaribu kuwapa vifaa ikiwemo vifaa vya usafi, mifagio, sabuni pamoja na taa ambazo zilikuwa zinahitajika katika hospitali hiyo. Kitu ambacho kilitufanya tufanye huo mradi, kwanza tuliona mazingira magumu wanaoishi hapa shuleni ikiwemo watoto ambao wametoka mazingira magumu. For instance, sisi ni shule ya wasichana, tumetoka mazingira tofauti. Kwa hiyo katika mazingira ya shuleni tunaona kuna baadhi ya jamii ya wanafunzi inakuwa haiishi sawasawa na wengine kutokana na hali ngumu za maisha yao kutokea nyumbani. Kwa hiyo kwa namna hiyo moja ama nyingine tuliweza kuwafahamu na kuweza kuwasaidia.
Katika mradi wetu wa We Are The Change, tulipata pesa ya kufanyia project through different funds ambayo tulifanya vitu mbalimbali kwa ajili ya fundraising. Kwanza kabisa tulinunua cake na kusell out kwenye jamii inayotuzunguka ambayo ni shuleni. Ikatuwezesha kupata shilingi 20,000. Then tulitengeneza sabuni za maji sisi wenyewe kama members. Then tukaandaa kwenye mfumo wa chupa na kuuza kila chupa shilingi 2,000, ambayo tuliandaa chupa 60. Kwa maana tukapata shilingi 120,000. Na pia tuliandaa fomu mbalimbali tukasupply kwa walimu na wanafunzi kwa ajili ya mchango. Fomu hizo ziliweza kutuingizia shilingi 30,000. Kwa ujumla wa pesa zote ilikuwa ni 200,000 kamili. Pesa hiyo ndio iliyotumika kwa ajili ya kufanyia mradi huo.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni muda. Muda ulikuwa ni changamoto kwetu sisi wanafunzi na viongozi na wote ambao walishiriki katika mradi huo, kwa sababu kila mtu alikuwa na ratiba yake binafsi na pia ratiba ya shule pia zilikuwa zikiingiliana kutokana na changamoto ya corona. Hivyo tukawa tunakosa muda wa kukutana sisi kama viongozi na sisi kama wanafunzi kupanga kitu gani tukifanye, kitu gani tukifanikishe. Changamoto ya pili ilikuwa ni ruhusa. Ruhusa ilikuwa changamoto kubwa hapa shuleni kwa sababu ya kutoka idadi, tulikuwa tunahitajika kuwepo watu kama 20. Kwa hiyo ikawa ni shida kwa uongozi wa shule kuruhusu watu 20 kwa sababu ya changamoto ya gonjwa la corona. Kwa hiyo tukaruhusiwa watu 10 tu kutoka nje, hivyo hivyo tukafanikiwa. Na changamoto nyingine ilikuwa ni swala la kuhamasisha katika utoaji wa michango. Swala la utoaji wa michango ilitufanya sisi kurudi nyuma kidogo, kwa sababu kumhamasisha mmoja mmoja kutoa mchango ilikuwa ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu tulikuwa tunakosa tena muda wa kukutana sisi kama wanafunzi kwa ajili ya kutoa mchango.
Baada ya kutangazwa kuwa tumeshinda, tulijisikia vizuri, amani, vile vile tulipata faraja kwa sababu hatukutegemea kuwa tutakuwa washindi kati ya washindi walioshiriki katika Uwezo Awards mwaka 2020 kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tumepitia kama ruhusa na kadhalika.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Katika kushiriki katika Uwezo Award mwaka 2020, Nimejifunza kusaidia watu wenye uhitaji katika jamii, inasaidia kuwapa, inawapa faraja na kujiona ni sehemu ya jamii. Kitu kingine nimejifunza kwamba kufanya kazi, yani kushirikiana na wengine inasaidia kuleta maendeleo katika jamii.
Nimejifunza kwamba kazi ya ukunga ni nzuri kwa sababu inasaidia kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa hiyo tulivyoenda Mlandizi Hospital pale, tumeona wale wakunga wanasaidia maisha ya mama na watoto, kwa hiyo wanapata baraka yani.
Kupitia mradi wetu tuliofanya, nimejifunza kuwa kwamba hapa tuko ndani ya shule, tumeweza kuwasaidia wanafunzi wote wenzetu ambao wana uhitaji wa vitu mbalimbali. Vile vile hata tukitoka nje ya shule, tunapaswa pia kuwasaidia wenzetu ambao wanahitaji, yani tusiwasahau wenzetu kuhusu mahitaji yao ili wapate nao kutimiza malengo yao.
Kitu ambacho nimejifunza cha kwanza ni kuona kwamba kumbe ninaweza kufanya kitu fulani, kwamba mimi kama mimi sikutegemea kama itatokea ipo siku nitakuja kusaidia mtu, ile kwamba mtu kunipa asante yake sikuwahi kutegemea. Lakini tulivyoenda pale Mlandizi hospitali, mama mmoja aliniambia asante, kitu ambacho sikutegemea. Kingine nilichojifunza ni kwamba maisha yanatofautiana, kwamba kuna wenye uwezo wa juu, kuna wenye uwezo wa chini, na pia kuna wale ambao wako sawa tu. Na wale ambao wenye uwezo wa chini nikagundua kwamba tunaweza kuwasaidia. Kama hapa shuleni tuliwasaidia wenzetu ambao tunasoma nao, tukatoa michango kama taulo za kike na vitu vingi sana. Kutokana na kufanya hivyo nikagundua kwamba kumbe wapo watu ambao wanaishi maisha ya chini.
Na pia nikajifunza katika kitu chochote, working as a team is essential. Yaani mnapofanya kitu kama team moja mkashirikiana, inakuwa rahisi nyie kufikia lengo. Sio kama ambavyo mtu angefanya kitu binafsi au katika vipengele vya kugawana.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Ruvu Girls katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua, chukua hatua, onyesha uwezo.